Dr. Asha Mahita, niko Wizara ya Afya na ratibu utalii wa matibabu. Leo tuko hapa kwenye mkutano wa East Africa Health Federation ambao umeandaliwa na AFTA, na lengo kubwa la mkutano ni kuzungumzia masuala ya utalii wa matibabu pamoja na huduma bora. Tunasema quality of care. Kwa hiyo tumekutana hapa kujadili jinsi gani vituo vyetu vinavyotoa huduma za afya kuanzia ngazi ya msingi mpaka taifa zinaweza kufikia ithibati ya kimataifa, tunasema international certification. Kwa hiyo tumejadiliana hapa ili kuhakikisha kwamba hivi vituo vyetu vinatoa huduma bora ambazo zinatambulika kimataifa. Kama mnavyojua sasa hivi Tanzania tumekuwa tunapokea wagonjwa wengi kutoka nchi za Afrika na hata za Ulaya ambao wanakuja kutibiwa hapa, na kila mtu anatamani apate huduma bora. Kwa hiyo huduma bora lazima kuna vigezo na viwango ambavyo vinawekwa tuweze kuvifikia. Kwa hiyo tuko hapa kwa siku tatu kwa ajili ya kujadiliana na hii masuala hayo. Kwa sisi kama serikali tumepanga jinsi gani tutakavyoshirikiana na sekta binafsi na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba lengo letu la kutoa huduma bora linaweza kufikiwa kama nchi. Maeneo makubwa sana ni kwenye upande wa watumishi, hasa kubadilisha mtazamo wa utoaji wa huduma bora za afya. Yaani tunatamani kwamba kila mtu aone hili jambo ni muhimu, kwa sababu wewe leo sio mgonjwa, kesho utakuwa mgonjwa. Hatuzungumzii tu hao wanaotoka nje, hata wagonjwa yani ambao wako hapa ndani nchini wanatamani wapate huduma bora. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunataka kukiinvest sana kwa watumishi, yani washughulia swala la huduma bora, quality of care, ni kuchange tabia, kubadilisha utamaduni wa kufanya kazi kwa mazoea. Kwa sababu ukifata zile standard unaweza ukakuta kwamba kazi ambayo ulifanya kwa masaa matatu utafanya kwa saa moja. Kwa hiyo sasa mtu akianza kuelewa hicho kitu kitatufanya kwamba tutabadilika, tutatoa huduma bora na wananchi wa ndani na nje wataamini huduma zetu.
Mimi naitwa Dr. Peter Risha, nafanya kazi PharmAccess kama Director of Quality. Huu mkutano kama unavyoonyeshwa jina ni East African Healthcare Federation. Ni mkutano unaoleta wadau wa afya wa sekta binafsi na sekta ya serikali pamoja kutoka nchi za Afrika Mashariki. Hapa tuna washiriki zaidi ya kutoka nchi 10, kutoka Ethiopia, Burundi, Rwanda na nchi zile koo za East Africa. Mada yao kubwa ni kuangalia cross border medical referrals. Na kwa sisi ni shirika letu la PharmAccess, tunapenda sana kusupport private sector na government na public sector. Private sector hasa kwenye afya, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna mgonjwa wa private. Mgonjwa ni mgonjwa, mgonjwa anahitaji huduma. Kwa hiyo sekta zote mbili ni muhimu zishirikiane. Sasa kwa minajili ya mkutano huu mkutano theme yake kubwa ni cross border medical referrals, kwamba wagonjwa wanaweza badala kupeleka wagonjwa nje ya East African region, je, tunaweza kuwapeleka katika nchi zetu? Kuna mzungumzaji mmoja humo ndani amesema East Africa tuna export, tuna vitu vichache tuna export, vingi tuna import, lakini tunaonekana kwamba tuna export sana wagonjwa kwenda nje. Na nafikiri ni nia kubwa ya East African Healthcare Federation kuhakikisha kwamba hii trend inapungua. Na ili ipungue lazima vigezo fulani viwekwe, lazima misingi fulani ijengwe. Mtu wa Aga Khan amesema kwamba hawezi kumrefa mgonjwa kutoka kwenye hospitali yake kwenda hospitali nyingine bila kujua ubora wa huduma anayoenda kupewa. Na hata ningekuwa mimi siwezi kukupeleka sehemu ambayo sina uhakika na ubora wa huduma utakayopewa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo misingi ambayo inatakiwa kujengwa ni moja wapo ni investment, kuhakikisha kwamba tunavyo vinavyohitajika ili kutoa huduma. Lakini ukishakuwa na investment in terms of structure, lazima uhakikishe process zinakuwa bora. Lazima kuwa na mtu anayepima ubora. Na sisi kama SafeCare ni organization ambayo inaweza imejikita katika kupima ubora wa huduma za afya kwa kutumia standards ambazo zimethibitishwa kimataifa na kwa kutumia process ambayo imethibitishwa kimataifa. Kwa hiyo tunajenga trust kwamba kati ya watu wa huduma, kati ya public na private, kwamba huduma inayotolewa imekidhi viwango vya kimataifa. Tunaamini kwamba katika nchi ambazo tunafanya kazi, challenge ya ubora bado ni kubwa na hatutaki kuwaondoa ambao hawajafikia viwango vikubwa. Kwa hiyo tunataka vile vile kuwa support hospitals, health facilities ambazo hazijafikia ziende hatua kwa hatua kufika kiwango bora kikubwa sana cha utoaji huduma bora na kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa watu wa huduma na wapewa huduma uko vizuri.